Tosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo Mungu ametupa neema tena ya kukutana katika ibada hii ya asubuhi ya Morning Glory. Tunamtukuza Mungu sana hata kwa ajili ya wewe ambaye unatusikiliza, ambaye umeamka kwa ajili ya ibada hii. Naomba niseme asante kwa mchungaji wangu, baba yangu, mchungaji wetu kiongozi pamoja na mama mchungaji Dr. Huruma Nkone. Ninamshukuru sana kwa ajili ya fursa ya kuweza kutumika katika madhabahu yake. Hakika amekuwa ni mwema sana kwangu pamoja na familia yangu. Ninamshukuru sana na kulitukuza jina la Mungu kwa ajili yake. Asante. Ninataka sasa niombe kwa kila mtu ambaye anatufuatilia katika ibada hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa ni mwema hata asubuhi ya leo umetupa tena kuiona. Asante Mtakatifu kwa sababu siku ya leo haitakuwa kama siku ya jana, itakuwa ni siku mpya, maana wewe unafanya jambo jipya kila itwapo leo. Siku ya leo Bwana itakuwa ni siku ya ushindi, itakuwa ni siku ya kutembea katika nguvu na uweza, itakuwa ni siku ya kufanikishwa na wewe katika namna ya kipekee. Asante Mtakatifu hata kwa anayetufuatilia ibada hii online. Asante, ninakushukuru kwa sababu siku ya leo itakuwa ni siku ya tofauti kwake. Asante kwa ajili ya mwanafunzi yule hata pale darasani siku ya leo utamfanikisha. Asante hata kwa ajili ya mfanyakazi huyu hata pale ofisini kwake Bwana panakwenda kuwa pa tofauti, atafanya kazi kwa wepesi na utampa kibali cha tofauti. Asante kwa ajili ya mfanyabiashara huyu ambaye hata siku ya leo Bwana utamfanikisha katika biashara zake, utaleta hata wateja kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, katika jina la Yesu Kristo. Asante hata kwa ajili ya watu wa kada, taaluma na watu wa kazi za aina tofauti. Siku ya leo Bwana itakuwa ni siku ya kukuona wewe katika namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote Bwana, kila anayetusikiliza, kila anayefuatilia ibada hii Bwana hautamwacha kama vile alivyo, kwa sababu kila wanapokutanika wawili watatu Bwana upo katikati yao, na kila unapokuwepo Bwana vitu havibaki jinsi vile vilivyokuwa. Ni katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ninaomba niendelee kukukaribisha tena wewe ambaye unafuatilia ibada hii ya siku ya leo, na ni ibada ya leo ni mkazo wa mwezi huu ni imani na miujiza. Ni mwaka wetu wa kuona ongezeko la Bwana katika maisha yetu. Tunapozungumza habari ya ongezeko, huwezi ukaacha kuzungumza eneo la imani, huwezi ukaacha kuzungumza eneo la kumtumainia Bwana. Tunapozungumza imani, moja ya vitu ambavyo vinatokea kwa watu wanaomwamini Mungu ni miujiza. Ndiyo maana si ajabu kaona ya kwamba focus yetu ni imani pamoja na miujiza. Lakini naomba niseme tu kwamba kwa siku ya leo tunazungumza kwa habari ya kuongezeka kwa imani. Ukisoma katika kile kitabu cha Injili ya Luka, ukisoma katika ile sura ya 17 ule mstari wa 5, mitume wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Hawa watu walifika mahali walipoona anazungumza Bwana Yesu, walipozungumza kwa habari ya makwazo, kwa habari ya kusamehe, wakafika mahali wakasema, Bwana tuongeze imani. Ninaamini hata wewe unayenisikia kuna mahali unaweza ukafika ukasema, Bwana niongeze imani.
Maana unajua kabisa kwamba namna ya kupita mahali hapa, namna ya kushinda mahali hapa ni kuongezeka kwa imani, ni kuongezeka kwa imani. Ni sawa na msafiri anayesafiri, anapofika mahali anapotakiwa kupanda mlima fulani, anayetakiwa maybe labda anatakiwa apite mahali fulani kwa spidi, atahitaji kubadilisha gia. Kama alikuwa anatembelea gia namba 2, yamkini atahitaji gia namba 3. Kama alikuwa gia namba 3, atapita kwa habari ya gia namba 4, kwa maana anajua kabisa kwa gia au mwendo anaopita hawezi kupita, hawezi kushinda kupita mahali pale. Na pia hata kwa waendesha wa magari wanafahamu ya kwamba kuna baadhi ya gia unaweza ukapita katika eneo ambalo ni rough road, kuna baadhi ya gia unaweza ukatumia katika mlima, kuna baadhi ya gia unaweza ukatumia, unaweza ukaiweka ili uweze kupita kwa kasi zaidi. Kuna baadhi ya gari kuna kitufe ukibonyeza kinaitwa ni overdrive, na unaweza ukaendesha gari ikafanya kazi zaidi. Yote hayo ni katika kupita kwenda katika kiwango kingine. Ndiyo maana hata hao wanafunzi walifika mahali wakasema, Bwana tuongeze imani. Haleluya. Unaweza ukasoma pia katika kile kitabu cha waraka kwa Waibrania, tunaona kwamba ile sura ya 11 anasema mstari wa 17 anasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Ibrahimu alipojaribiwa, tunaona ya kwamba Ibrahimu anaitwa baba wa imani, lakini kulikuwa na jambo la kufanya. Alifanya kitu fulani, alipita hatua, akatoa sadaka. Alikuwa akimwamini Mungu. Kwa namna nyingine, tunaposema ya kwamba kuongezeka kwa imani, kuna jambo la kupita katika mazingira fulani, kuna jambo la kupita katika hatua ngumu kidogo. Ndipo ambapo unaposhinda pia kiwango chako cha kumwamini Mungu huwa kinaongezeka. Ndiyo maana katika Biblia inasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Hii inamaanisha, inaniambia mimi kitu kimoja, ya kwamba kuna nyakati tutapita katika mazingira ambayo si mazingira rahisi. Kuna nyakati tutapita katika mahali ambapo tunaamini bila mkono wa Bwana hatuwezi kupita, hatuwezi kupita tukafika upande wa pili. Ndipo maneno kama haya unaweza ukasema, Bwana tuongeze imani, Bwana ongeza imani yetu. Haleluya. Nakumbuka mwaka fulani, labda nianze kwa ushuhuda huu, nikiwa mwanafunzi tulikuwa tumeenda kufanya huduma mahali fulani. Huduma ilikuwa ni nzuri sana, watu walikuwa wameokoka, watu wamefunguliwa, lakini pia na mimi nilikuwa nina mahitaji. Nilimwamini Mungu ya kwamba baada ya pale nitamwona Mungu katika namna ya kipekee pia. Maana binadamu, Mungu anasema hadhihakiwi, tunachopanda ndicho ambacho tumevuna. Nilikuwa ninamwamini ya kwamba nitakapofika, nitakapofanya ile huduma, na Mungu ataniheshimisha na Mungu atanitokea katika uhitaji fulani, kwa na uhitaji wa fedha. Nikafika, nikaomba, sikupata mpenyo wa kifedha siku ya kwanza, sikupata mpenyo wa siku ya pili. Nikafika mahali nikamwambia Bwana niongeze imani. Nilitamani Mungu niendelee kumwamini Mungu kwa ajili ya muujiza wa kutokea. Nikiwa dakika za mwisho kabisa, nikiona sasa sielewi nini kinatokea, kama ninaamini Ibrahimu alikuwa hajui nini kinatokea. Ikafika pale nikaona mlango ukafunguliwa, na nikapata fedha zaidi ya ile ambayo ninahitaji. Kiwango changu cha kumjua Mungu na kumtumainia Mungu kikaongezeka. Hilo halikuwa ni jaribu la kwanza, huo haukuwa ni mtihani wa kwanza. Nimeendelea nikipata mitihani kadhaa katika maisha yangu, lakini moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikivisema na nikimwambia Bwana ni kwamba Bwana niongeze imani, niongeze imani. Imani ni kitu ambacho kinakuwa kila siku, kitu ambacho kinakuwa kinapiga hatua kila siku. Haleluya. Ninaamini na wewe unayenisikia asubuhi ya leo, unaweza ukawa unapita katika nyakati ambazo si rahisi. Unaweza ukawa unapita nyakati ambazo pia ni ngumu, na unatamani ukasema ya kwamba Bwana niongeze, niongeze imani. Na nataka pale ulipo, kama unapita katika nyakati ngumu, ukamtamke pamoja nami ukasema, Bwana niongeze imani. Huu ni mwaka wetu wa kufanikiwa hapa kanisani. Ni mwaka ambao tunakufanikisha na Bwana. Na hadi sasa tumebakia mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Inamkini inawezekana kuna vitu fulani ambavyo ulikuwa ukimwamini Mungu. Hata mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo nimemwamini Mungu na bado havijatokea. Lakini bado nina imani ya kwamba Mungu hachelewi, na bado niko katika kalenda ya Bwana, na ninaendelea kusema kwamba katika hili Bwana niongeze imani, niendelee kukutumainia wewe, niendelee kukuangalia wewe, nisiwe ni mtu wa kuangalia pembeni. Ninamwamini Mungu ya kwamba aliyesema ya kwamba kutakuwa na ongezeko kupitia mtumishi wake, hakika nitaliona ongezeko, kwa sababu nitaendelea kumtumainia Bwana. Na kuna mahali ninasema ya kwamba Bwana, ongeza imani yangu, ongeza kiwango cha kukutumainia wewe. Haleluya. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Hata hao wanafunzi waliposema Bwana tuongeze imani, walijua ya kwamba kuna mahali hawatapita, maana kiwango cha imani walichokuwa nacho hakiwezi yamkini kuwapeleka katika level nyingine. Walihitaji kiwango kingine cha imani ili waweze kumwona Mungu, ili waweze kuiona miujiza ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninakutia moyo ya kwamba sasa ni njia gani tunaweza tukaongeza imani yetu. Imani huja kwa kusikia, na imani mojawapo, nitazungumza mambo matatu asubuhi ya leo. Nayo jambo la kwanza ni kulisoma neno. Huwezi, ni ngumu kuongezeka imani bila kusoma neno, maana imani yetu ni kumwamini Mungu. Ni ngumu kumwamini Mungu pasipo kumjua Mungu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu, zaidi ya vile tunavyowaza, zaidi ya vile tunavyotenda, zaidi ya vile ambavyo tunawaomba. Huyu Mungu wetu tunahitaji kumjua zaidi, na hatuwezi kumjua Mungu wetu bila kusoma neno lake, bila kulitafakari neno lake usiku na mchana. Mara nyingi nimekuwa nikisoma Biblia, kuna mahali pengine unasoma neno lake na unajiuliza, mahali hapa hivi nimewahi kusoma kweli? Kuna namna ambavyo kila siku ninavyosoma neno ninapata ufunuo mpya, ninapata kweli mpya, ninapata namna ya kumfahamu Mungu zaidi. Na Biblia inasema ya kwamba tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Kweli ni Kristo, kweli ni Mungu. Tunapoendelea kumfahamu Kristo ndivyo ambavyo tunaweza kuwa na uhuru zaidi. Kiwango cha uhuru wetu kinategemea na kiwango cha kumfahamu Mungu. Ndiyo maana ninaweza nikasema ya kwamba imani yetu inaweza kukua zaidi pale ambapo tunamfahamu Mungu zaidi, na hatuwezi tukamjua Mungu, hatuwezi tukamtegemea yule ambaye tumfahamu, na njia mojawapo ni kusoma neno. Haleluya. Ukiwaangalia vijana wale watatu, Shadrach, Abednego, walikuwa wamefika mahali wanatakiwa waisujudie miungu mingine. Hili lilikuwa ni jaribu, hili lilikuwa ni nyakati ngumu. Walihitaji kiwango kingine cha kumjua Mungu. Watu hawa walimjua wanayemwabudu, walimjua wanayemtumainia. Ndipo hata ilipofika nyakati hawakuogopa kutupa katika tanuri la moto, kwa sababu walimjua Mungu ya kwamba anaweza kuwaokoa. Lakini hata pasipo kuwaokoa bado walisema hapana, tutasimama pamoja na Mungu huyu. Ilipofika mahali pamoja na kukolezwa moto hawakuweza kukata tamaa, wakakata tamaa na kusema hapana, tutasujudia Mungu wenu. Watu hawa waliendelea kusimama, wakaendelea kumwangalia Mungu. Hata walipofika wakatupwa katika tanuru, bado waliendelea kumwangalia Mungu. Hata walipofika pale, watu walishangaa kuona tumewatupa watu watatu, lakini kuna mtu mwingine anazunguka. Na hata walipotolewa katika moto ule, tunafahamu habari yao ya kwamba hata suruali zao hazikuwa zikinuka moshi. Walimjua Mungu, Walimwamini Mungu. Na lakini watu hawa kiwango chao cha imani kilikuwa ni kikubwa. Kiwango chao cha imani kilikuwa ni si cha kawaida. Na kiwango chao cha imani waliendelea kukishikilia, waliendelea kutembea katika imani hiyo kwa sababu walimjua Mungu. Walimjua Mungu ambaye wamemwamini. Hawakuwa na imani ya kutetereka. Tunaweza hata sisi tukapita nyakati ngumu. Namna pekee ya kuweza kupita nyakati hizi salama ni kuongezeka kwa imani yetu. Na njia mojawapo ni kusoma neno. Watu hawa walikuwa ni watu ambao wanamfahamu Mungu. Walikuwa ni watu ambao wanamtegemea Mungu. Tunaweza tukapita katika nyakati. Yamkini ninapozungumza hivi, unaelekea kazini, unaelekea shuleni, unaelekea ofisini, unaelekea mahali fulani pa biashara, lakini haujui ni namna gani unaweza kupita katika pito hilo, ni namna gani unaweza kushinda katika pito hilo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, mwambie Bwana, niongeze imani niweze kushinda. Na namna kwa hatua ya kwanza unaoweza kufanya ni kuchukua Biblia yako na kuanza kusoma neno, kuanza kusoma neno na kuanza kuendelea kutafakari neno la Bwana. Na hapa ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakupa ufunuo fulani, atakupa ujasiri fulani, atakupa kumwamini Mungu na kuweza kupita katika hiyo hatua na kuweza kupita katika hilo jaribu au nyakati ngumu unazozipitia. Haleluya. Hatua ya pili ambayo unaweza kuifanya ili imani yako ikaweze kuongezeka, nayo ni maombi. Nayo ni kuliitia jina la Bwana. Nayo ni kuliitia jina la Bwana. Tukiwaona wana wa Israeli walipokuwa wakipita, walipita, walikuwa wakitumia sanduku. Lile sanduku, ninaamini kabisa wale watu wale wa kwanza waliopita walikanyaga maji kwa kiwango fulani. Maana hatukuona imeandikwa ya kwamba walipokaribia na ile sanduku maji yaligawanyika. Hata wana wa Israeli pia walipokuwa wakitoka Misri, si kwamba waliposogelea yale maji, si kwamba waliposogelea tu yale maji, ni kwamba yaligawanyika. Waliwaona wa Misri wanakuja, lakini imani ya Musa ilikuwa ni thabiti. Alipopiga maji yakagawanyika. Ni imani ambayo ilitoa suluhisho kwa ajili ya changamoto waliopitia. Imani ni Musa aliinua fimbo, aliliitia jina la Bwana, alipaza sauti yake kwa Bwana. Tunaona watu kama akina Bartolomeo, pamoja na kunyamazishwa, waliendelea kupaza sauti kwa Bwana, waliendelea kuiweka imani yake kwa Bwana. Akapaza sauti, ewe mwana wa Daudi unirehemu. Hata walipoendelea kuona kwamba Yesu yuko bize, yamkini hata msikia, akapaza tena sauti, ewe mwana wa Daudi unirehemu. Imani yake ilikuwa ni kwa Bwana, imani yake ilikuwa ni kwa Kristo. Ninaongea na mtu fulani ambaye anapita katika nyakati ambazo haelewi nini kinachoweza nyakati ambazo haelewi ni namna gani anaweza kupita, huelewi ni namna gani unaweza kutoboa, hauelewi ni namna gani unaweza kuvuka hiyo hatua, hauelewi ni namna gani unaweza kukabiliana. Yamkini umeshuka moyo, yamkini huelewi, umechanganyikiwa, unahisi kizunguzungu. Ninalo neno moja tu la kukwambia, anza kwa kuliitia jina la Bwana. Anza kwa kuliitia jina la Bwana. Hata alipofika mahali yule alikuwa haoni, alihitaji kuweza kuona, akapaza sauti yake. Natamani ukapaze sauti. Kupaza sauti ni tunapofika mahali, tunapoliitia jina la Bwana, tunapopita katika nyakati hizo, Mungu huwa ametutokea. Na anapotutokea katika jaribu hili, ni rahisi sana kumwamini Mungu zaidi kwa jaribu, kwa habari ya muujiza mwingine mkubwa zaidi. Imani yetu inaweza ikakua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya. Kuna nyakati fulani tulikuwa ninamwamini Mungu kwa habari ya mitihani yangu, nikaona imepita. Nilipopita pale, unajua kuna namna ambayo itakapokuja mitihani mingine imani yako inakuwa imeongezeka. Ndio maana watu hao wanafunzi wakamwambia tuongeze imani, tuongeze imani. Na Yesu anaanza kwa kutaja Chembe ya haradani, mbegu ni chembe, akiungamanisha na imani ya kwamba kuna nguvu kubwa sana katika imani, na hii imani inaweza kuleta muujiza. Huu muujiza unaweza ukawa ni hata kwa kutamka tu kwa kiwango hicho kidogo cha imani, na mlima ukahama. Haleluya! Liitie jina la Bwana mpendwa, asubuhi ya leo tukaliitie jina la Bwana. Tunapomwamini katika kiwango kimoja, ni rahisi Mungu kututokelezea tukaendelea kumwamini katika mambo makubwa. Ninakumbuka wakati fulani tulikuwa tukiomba kwa habari ya ujenzi wa kanisa hili. Mchungaji alikuwa ametuongoza kuomba maombi, na kipindi kile tulikuwa tunaomba maombi ya ununuzi wa kiwanja hiki. Tulikuwa tunaomba maombi, tuliomba tuombe kwa habari ya bilioni 2. Kwa kweli mimi nakumbuka nilimwambia mchungaji, tulitembea kwa imani yako, kwa sababu tukiangalia huu mlima tunauangalia tunaona haiwezekani, lakini tuliamua kutembea kwa imani ya mchungaji. Lakini Mungu alikuwa ni mwaminifu mpaka sasa ndo kiwanja ambacho tumeanza ujenzi wa sanctuary. Na kipindi kile baada ya kutokea haya, baada ya Mungu kutufanyia muujiza, hata sasa tunapozungumza kwa habari ya ujenzi wa kanisa, hata tunapotaja kwamba ni bilioni 5, bado mimi ni Mungu. Tunasema huyu Mungu aliyetufanikisha tukalipa tukamaliza, na hata sasa ni huyo huyo Mungu anaweza kutufanikisha katika ujenzi wa sanctuary na ikakamilika kwa wakati. Haleluya, haleluya. Tuliliitia jina la Bwana, tukamwamini Mungu. Alipoanza kufanya hatua ya kwanza, hakika tulitiwa nguvu, tulitiwa moyo, tukapiga hatua ya pili. Alipofanya hatua ya pili, tukaona linawezekana, tukapiga hatua ya tatu. Nataka nikutie moyo na wewe asubuhi ya leo ya kwamba unaweza ukaanza hatua ya kwanza, naye ni kuliitia jina la Bwana, naye ni kuliitia jina la Bwana. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ambayo unaweza ukayaomba, zaidi ya wale ambao unaweza kuyafanya kuyaamini, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Na hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yetu ni imani, ni kule kumwamini Mungu. Anza kwa hatua ya kwanza na mwamini Mungu kwa habari ya hatua ya pili. Na jambo la tatu ambalo nataka kukutia moyo ya kwamba linaweza likawa ni sababu ya kuongezeka kwa imani yako, nalo ni ushirika, nalo ni ibada. Tusiache kukutanika kama ilivyokuwa kwa watu wengine. Ninamtukuza Mungu hata kwa wewe ambao unafuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Ni hatua mojawapo ya kumwamini Mungu, ni hatua pia ya kushirikishana. Nimekupa shuhuda mbili au tatu. Ninaamini ya kwamba kama ulishuka moyo, zinaweza zikakujenga, zinaweza zikakuinua, inaweza ukatiwa nguvu ya kuinuka tena. Tunapofika mahali tukakutanika pamoja, unaweza mmoja, mshirika mmoja anaweza akawa ni jibu la maswali ya mtu mwingine. Tulikuwa mahali fulani tukiwa katika mkesha wa maombi, watu wakaambiwa wataje mahitaji yao, na akaibuka mshirika mmoja akasema, mimi nataka kumtumikia Mungu, ninaomba wapendwa mniombee niweze kununua microphone, niweze kununua na redio ya kuweza kuhubiri Injili. Akaibuka wa pili akataja maombi yake. Mtu mmoja akainua mkono akasema, huyu ndugu anayetaka kununua redio, anayetaka kununua megaphone ile megaphone kwa habari ya kuhubiria, mimi kesho nitatoa pesa yangu, nitaweza kununua. Ninaomba hapa tufanye maombi ya shukrani. Watu wakapiga makofi wakimtukuza Mungu. Ninaamini kwamba kunapokuwa na ushirika, kuna mtu mmoja anaweza akawa ni jibu la maombi ya mtu mwingine. Tunapokuja katika ibada pia, kuna mtu ambaye anaweza akawa ameshuka moyo, akawa nafsi yake imeinama. Unaweza ukatiwa moyo na mtu mwingine. Tunapokuwa wawili watatu, wawili wanapoanguka, mmoja anaweza kumuinua mwenzake, na hata kama watalala chini, wanaweza wakatiana joto wakaweza kuinuka. Nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba ibada, ushirika ni chanzo pia cha kutuongeza imani.
Ndiyo maana mahali hapa kanisani kuna ibada za makanisa ya nyumbani, kuna ibada za asubuhi kama ya leo, kuna ibada ya Ijumaa ya maombi, maombezi ya kusoma neno ambayo tutakuwa nayo wiki hii, kuna ibada zile za Jumapili, kuna ibada za watoto, kuna ibada za vijana chipukizi, na yoyote ni matukio. Kuna ibada za vijana Jumanne, kuna ibada za wanaume siku ya Jumatano, ibada za wanawake siku ya Jumatano, na haya yote ni matukio ya kutusaidia kutuweka pamoja. Na mtu mmoja anaweza akajengwa imani na mtu mwingine, na imani yake ikaongezeka, na imani yake ikakua, na hata kama alifika mahali akakata tamaa, anaweza akainuka. Haleluya. Kuna nyakati nyingi sana ninapokuja kanisani naweza nikaa nimeshuka moyo, kuna jambo fulani haliendi vizuri, kuna nyakati fulani ninapitia zinaweza zikawa ngumu, lakini anaweza akasimama mtumishi wa Mungu. Nyakati nyingi baba amekuwa akisimama, atatamka neno fulani la kinabii, na ghafla imani yangu itaibuka tena, itachochewa tena. Nikitoka pale nasema hapana, jambo hili ninaliweza, jambo hili ninaweza nikakabiliana nalo, jambo hili naweza nikapambana nalo, jambo hili sio la kunishinda, jambo hili ninaweza nikaliweza. Na nyakati nyingi sana jambo hilo nimeliweza. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya mahali hapa, kwa sababu hapa mara nyingi hapajaniacha kama jinsi vile nilivyo. Ninakutia moyo katika mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni kuhusu kusoma neno. Tukalisome neno na tukalitafakari usiku na mchana, tukae watu wa maombi, tukae watu wa ibada, na ninamwamini Mungu imani zetu hazitabaki kama vile jinsi vilivyo, lakini Mungu hataacha kutupitisha katika nyakati fulani. Nyakati nyingine ngumu zinapokuja ni nyakati za kutupeleka katika viwango vingine, ni nyakati za kuongeza imani yetu. Na ninamwamini Mungu ya kwamba siku ya leo Mungu atakutia nguvu pale ulipo, utainuka tena. Kama ulikuwa umeanza kukata tamaa, utainuka tena. Kama ulianza kulegalega, utainuka tena. Kama ulianza nguvu zinaanza kupungua, utainuka tena na utainuka tena. Na mwambie Bwana, niongeze pia na imani siku ya leo. Ninaomba nimshukuru Mungu kwa habari kwa ajili yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtu yule ambaye ananisikiliza online katika ibada hii ya leo asubuhi ya leo. Baba, sijui anapita katika majira na nyakati zipi, wewe unajua. Baba, sijui pale ofisini anapitia nini, wewe unajua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana mkono wako usimpunguke, ukamfanikishe katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyesema ni mwaka huu wa kufanikishwa na wewe, ninaomba Bwana ukamfanikishe. Wewe Bwana, ninajua wewe wajua ya kwamba yuko katika kalenda yako ya kufanikishwa pamoja na wewe. Ninaomba Bwana ukayasikie maombi yake, ukayatakabali maombi yake. Bwana ukamfanikishe sawa sawa na shauku yake katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu wa madhabahu hii ambaye tumekuona ukitufanikisha, tumekuona ukituinua, tumekuona Bwana ukitembea nasi na kututoa kutoka utukufu hadi utukufu, ninakuomba ewe Bwana, ewe Yehova, ukamfanikishe kijana huyu, ukamfanikishe mama huyu, ukamfanikishe baba huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa sababu hautampunguka naye utamwonekania. Ninatamka afya, ninatamka ulinzi, ninatamka mkono wako ukawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Yote haya tunaomba na kuamini katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.